Mwezi wa 7 tarehe 1 ilikuwa saa 2 asubuhi, tuliitikisa nchi, makolo nao wakaja ili kututaka hali, kumbe hali siyo shwari. Chama katua Jangwani, wakaanza na kubisha kwamba haiwezekani, mbona hajavaa jezi, DP hajabadili, ona sasa wameloa na mwamba kawaumbua, na thank you ameshawapa. Chama katua Jangwani, wakaanza na kubisha kwamba haiwezekani, mbona hajavaa jezi, DP hajabadili, ona sasa wameloa na mwamba kawaumbua, na thank you ameshawapa. Chama katua Jangwani. Habari za wakati huu mwananchi, bila shaka uko vizuri kabisa, sisi hatujambo, na bila shaka unapata raha. Hizi ndio raha za kumsajili mwamba Lusaka Triple C Clatous Chota Chama.
Chama.
Clatous Chota Chama ametua Jangwani na sisi tunaendelea kuburudika na kile ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ni kualike kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha haya mahojiano, ikiwa tayari kuna signing kadha wa kadha ambazo tayari tumekwisha zitambulisha, lakini pia contract extension kwa maana wale ambao wameongeza mkataba katika klabu yetu ikiwemo Farid Musa pamoja na Djigui Diarra. Tunazungumza kuhusu haya mimi na Priva Abiudi Shayo, bila shaka utapata kile ambacho ulikikusudia kukipata. Habari za wakati huu ndugu yangu?
Salama salmin muli.
Ona sasa wamelowa na mwamba kawaumbua. Ilianza Yanga wamemtambulisha mchezaji kwa picha moja. Meneja habari na mawasiliano jana aliwajibu kupitia press conference ambayo alifanya hapa hapa makao makuu ya klabu. Ikaja Chama hajabadilisha profile yake pale kwamba ni mchezaji wa Simba. Leo asubuhi amefanya hivi. Hivyo nadhani kwa nini haya yanatokea kwa Chama? Ingalikuwa wachezaji kadha wa kadha ambao kutambulishwa wakatumia muda kidogo kubadilisha yale ambayo huwa anaandika katika mitandao ya kijamii.
Jambo la kwanza ni Chama ni mchezaji mkubwa. Maamuzi yaliyofanyika katika pande zote kwa maana ya klabu ya Yanga pamoja na Chama ni maamuzi ambayo kiukweli yanatikisa mioyo ya watu. Na Chama amekuwa huku kwa muda mrefu, almost 6 years. Kwa hiyo hayakuwa tu maamuzi ya haraka au ya ghafla ambayo unaweza kuyafanya kwa kuzingatia kwamba anaondoka sehemu ambayo amelelewa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio issue sana. Alafu unajua watu wanaishi sana mitandaoni. Kumbe kuna watu huwa hawaishi mitandaoni. Yaani kuna mtu anaamini kwamba kila dakika 0 Chama atakuwa mtandaoni, atakuwa anafikiria kujibu comment, atafikiria kusoma likes, atafikiria kusoma posti zilizopostiwa kwa ajili yake. Ni mtu ambaye yuko busy na pengine yuko busy na mazoezi, anajiandaa na pre-season, yuko busy na familia sasa hivi yuko off season, kwa hiyo yuko busy na familia. Kwa watu wanafikiri labda kwa sababu tu Chama ametangazwa jana, jana hiyo hiyo aingie mtandaoni aanze kufanya kila kitu ambacho anapaswa kukifanya. Hapana, ni mtu yupo busy na hafanyi kazi katika mitandao ya kijamii na hana excitement hizo katika mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa mashabiki labda na waandishi wa habari. Na cha msingi ni kwamba Chama ni mchezaji wa Yanga. Amebadilisha saa ngapi? Alivaa nguo gani? Alipostiwa wapi? Saa ngapi? Waliandaliwa kisaikolojia, hawakuandaliwa kisaikolojia? Yote hayo hayawezi kubadilisha kwamba Chama ni mchezaji wa Yanga.
Okay. So likaja swali kwa watu wengi na nimeona pia katika mitandao ya kijamii baadhi ya wachambuzi wakiandika mambo wakasema kwamba usajili wa Chama ni faida kwa Yanga kibiashara zaidi, kimauzo, kimapato. Chama atakuwa business kwa upande wa Yanga, lakini ukija kwenye pitch kwa maana ya mwalimu Gamondi atamtumiaje Chama, wapo walioandika kwamba sidhani kama Gamondi atakuwa amefurahia. Ingalikuwa mimi na wewe tunafahamu usajili huu wa Chama amehusishwa pia Master Miguel Angel Gamondi kabla hajasajiliwa. Unawajibu vipi hawa ama hoja hii ya kwamba Chama atakuwa tu mtu wa kibiashara na sio kwenye pitch? Lipi hapa tunaweza kulizungumza hasa kwenye hoja kama hii?
Wachezaji ni miradi na makocha ni wawekezaji.
Hakuna mwekezaji duniani atapata miradi inayolipa mingi aseme eti mnanipa miradi mingi nayo nivuruga akili. Sio kweli. Yaani the more mwekezaji anapata miradi mingi ndo the more anazidi kuongeza efficient yake, performance na kwa kiasi kikubwa Gamondi anaenda kupewa uhuru wa kufanya maamuzi. Unajua unapokuwa na wachezaji wanaopishana let's say quality, si ndio? Una wachezaji labda 11 ambao quality yao ni standard A, alafu una wachezaji wawili standard B, alafu wachezaji 10 standard C. Huyo kocha anakuwa kwenye limited choice ya kufanya maamuzi ya mchezaji gani ni mtumie wakati gani. Kwa hiyo Gamondi anaenda kuwa na uhuru. Kwanza atakuwa na Pacome, atakuwa na Max, atakuwa na Azizi, atakuwa na Chama. Hawa wachezaji wanne hawa wanaenda kumpa uwanda mpana wa maamuzi, confidence na utajiri mkubwa wa wachezaji wenye quality ambao wanalingana na ambao anaweza akatumia kulingana na mechi anazotaka kuwatumia. Madrid wana Luka Modric, wana Toni Kroos, wana Lucas Valverde, wana Tchouameni, wana Camavinga. Wote wanacheza eneo moja, wanacheza kama viungo katikati. Wote asilimia kubwa wanategemeana kwenye majukumu na rotation ya hawa wachezaji imekuwa ikifanyika. Huwezi kumsikia Carlo Ancelotti anasema eti msimlete Camavinga au Tchouameni kwa sababu na Toni Kroos na Luka Modric. Hawezi, utakuwa unajilimit kwenye choice wewe mwenyewe kama kocha. Kwa kocha yote duniani anapenda kuwa na wachezaji bora, hata ukimletea wachezaji bora 30 no problem. Mara nyingi watu ambao wanaathirika na ongezeko la wachezaji ni wachezaji wenyewe kuliko hata makocha. Kocha anakuwa confidence kwa sababu atakachoangalia ni mchezaji gani ambaye ataperform vizuri kwenye training, nitamchukua nitamweka. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kwenye miradi tumemuongezea mwekezaji wetu Gamondi miradi mingine mikubwa aifanyie kazi.
Tunajua Gamondi atakavyowatumia yeye mwenyewe technically kwa akili ya mpira ya Master Gamondi, lakini swali ni je, kwetu sisi sasa ambao tunachambua watacheza vipi hawa Pacome, Chama na Aziz Ki, tukizingatia wote wana creativity kubwa uwanjani?
Ukimwangalia Gamondi anavyocheza, Gamondi ni style ya kina Pep Guardiola ambao it's more of creativity, anahitaji zaidi wachezaji wabunifu. Ndio maana huwezi kumuona Gamondi anategemea zaidi mpira wa mawinga wa cross mara chache sana. Ukiona anafanya hivyo maana yake hiyo ni plan B kwake. Kwa hiyo viungo, Gamondi kutumia viungo watatu wote kwa wakati mmoja possibly inawezekana kabisa. Uzuri ni kwamba tuna ungawangano pale katikati. Kwa maana gani? Azizi anaweza akatoka pembeni left orthodox, Pacome anaweza akatoka pembeni right orthodox, Pacome anaweza akacheza kama namba 8 wakati unahitaji creativity. Let's say kuna muda unahitaji ku reserve energy ya Mudathiri ama ya Aucho. Pacome kuna baadhi ya games tumeona amekuwa akidrop akirudi eneo la chini kuja kucheza double pivot pamoja na Khalid Aucho au pamoja na Mudathiri Yahya. Kwa hiyo ni ungangano kwamba unaweza kumtumia Pacome unavyojisikia as a wing midfield, as a whole, I mean,
Lakini wakati mwingine pia Chama tumeshuhudia katika mechi zake kadha wa kadha akicheza pia kama right orthodox kama unavyosema.
yes, inawezekana. Na mara nyingi wachezaji ambao wana creativity likely kama Chama, kama Lionel Messi, kama Andres Iniesta, kama Aziz Ki, huwa hawanaga limitations ya namna gani watoke. Mara nyingi huwa wanapenda kwenda wide. Wide inampa uhuru wa kuona uwanja akitokea pembeni na kuona namna gani naweza nikaattack aidha kutokea pembeni au kuelekea pembeni kwa kutokea katikati. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kutokana na ubunifu walionao kwenye miguu yao. Kwa hiyo nilichokizungumzia hapa, tuna wachezaji ambao wanaweza kubadilika kulingana na mahitaji ya mwalimu, kwa maana ya unga wa ngano, leo chapati, kesho mandazi, kesho kalimati, kesho nini vitumbua, anavyotaka kuwatumia Gamondi hawa wachezaji hawatomsumbua kwa sababu wana huo uwezo. Na the good thing Max na Pacome msimu uliopita walicheza kama left and right midfield. Mara nyingi walikuwa wakimsaidia aidha Aucho au Mudathiri au wakicheza na hao wote wawili, lakini mmoja akiwa amedrop. Kama utafuatilia msimu uliopita, nilishangaa sana baadhi ya wachambuzi wakiwa wanakosoa why walikuwa hawamuoni Max akifunga kama ambavyo ilivyokuwa pale awali.
Shule sasa hivi wape shule.
Shule hii sasa. Kocha kuna wakati alitaka kuwatumia wachezaji wote watatu kwa wakati mmoja, Max, Pacome, Azizi, lakini hapo hapo akiwa na viungo wake wale wale watatu ambao ni Mudathiri pamoja na Aucho, tuseme wawili. Kwa Kwa hiyo ikatumika nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaondoka kwenye mfumo wa double pivot tunaenda kwenye mfumo wa 4-3-3. 4-3-3 ambayo itamguide Mudathiri atokee upande wa kulia, Max upande wa kushoto, alafu Aucho yupo katikati yao. That's why utakuwa ulikuwa unagundua kama records hazijadanganya. Msimu uliopita moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na coverage distance kubwa alikuwa ni Max Nzengeli. Alikuwa anacheza kama box to box midfield ambaye alikuwa anakuja chini, anachukua maji kisimani, anaenda nao katikati, ananyeshea, anafanyaje, anapikia, alikuwa anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. That's why alilimit muda mwingi wa kuwa kwenye box. Lakini vile vile ile ikampa uhuru Mudathiri Yahya, ambapo second half ambapo muda mwingi tulikuwa tunatafuta magoli kwa kupress zaidi, kwa kucheza high line, ndipo ambapo ulikuwa unakuja kugundua kwamba Mudathiri Yahya dakika za 70 80 alikuwa ana press zaidi eneo la juu, kwa sababu tayari chini Khalid Aucho alikuwa na mtu ambaye anamsaidia ambaye alikuwa ni Max Nzengeli. That's why ulikuwa ukiangalia Mudathiri Yahya magoli yake mengi la season aliyafunga kuanzia dakika ya 70 kwenda mbele, kwa sababu muda huo ndio muda ambao ulikuwa ni mtatoa au hamtoi. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo kocha Gamondi kama aliweza kumtumia Mudathiri Yahya na Max Nzengeli kama box to box midfield wawili kwenye game moja, alafu Azizi akawa free role, Pacome akawa free role. Maanake uwezekano wa kuwatumia viungo wote watatu kwenye game moja inawezekana. Maanake itawezekana vipi? Itawezekana pale ambapo mwalimu atataka kureserve energy ya either midfields kati ya wawili, aidha kwa baadhi ya games au kwa baadhi ya dakika, kwa maana ya Mudathiri Yahya, lakini vile vile kwa maana ya Khalid Aucho, ili aweze kumaccommodate Max na Pacome kama viungo namba 8, ili huku juu sasa namba 10 na 11 iwe Pacome na Azizi. Huku eneo la juu ni kocha sasa atakavyoamua, aidha Mzize au Gede au mshambuliaji mpya ambaye anaweza akasajiliwa. Kwa hiyo kwa kifupi, kocha ni namna ambavyo yeye ataamua kwenye game plan yake.
Sawa.
Kwa possibly inawezekana.
Kuna hoja pia ikaja ikawa inasema Chama ukimpa mechi 15 za ligi, kwa kuwa labda pengine tukawa tuna mechi 30, pengine a reserve ile energy alafu akaja kutusaidia kwenye michuano ya kimataifa, hiyo inaweza ikawa matumizi mazuri kwa Clatous Chota Chama, kwa sababu pengine age, lakini pia ametumika sana kwenye michuano ya ligi ya hapa Tanzania.
Naam. Naam.
Hoja hii tunaipa majibu gani?
Kitakachotokea ni okay, mwalimu atakachokiangalia sana, cha kwanza nafikiri mwalimu Gamondi kama umemfuatilia, amesaidiwa sana kwenye eneo la kiutaalamu. Ana Mpho Rosa kutoka South Africa ambaye ni video analyst, lakini ana Taib pamoja na Allah pamoja na Musa. Hawa wote wana vifaa maalum vya kupima kasi za wachezaji wetu, efficient za wachezaji wetu, performance za wachezaji wetu kwenye training. Kitu Gamondi hafanyi ni mtu kucheza kwa sababu ana talent. Gamondi anataka ucheze kwa sababu una perform vizuri na kufuata maelekezo yake kwenye training sessions zake. Kwa hiyo Gamondi sasa atakapokuja na zile takwimu zake, ataangalia yupi nimpe dakika ngapi, yupi nimpe mechi zipi. Usishangae watu ambao wanafikiri labda Chama acheze idadi fulani ya game kwa sababu ya ku break down baadhi ya games kulingana na wingi wa viungo tulionao, ukashangaa anacheza throughout the season, kwa sababu labda unamwona mtu kama Cristiano Ronaldo anaenda pale Saudia anakichafua kana kwamba ni kijana wa umri wa miaka 21, kumbe ana miaka 37 39, kwa sababu ni mtu ambaye ana determinations. Wanasema determination knows no failure. Unapotaka kupambana na kuprove ile worth yako, hakuna kitakachokukwamisha. Kwa mimi I don't see competitions, sijui energy na nini kama vinaweza vikamkwamisha mmoja kati ya wachezaji wetu. Kwa hiyo Chama ni kocha atakavyoridhishwa na performance yake mazoezi. Na sisi tumweleze Chama kiukweli, wana Yanga wana matumaini makubwa mno kutoka kwake. Wana Yanga wana kiu kubwa kutoka kwa Chama. Kama kuna mchezaji wana Yanga watamwangalia kwa kiasi kikubwa na kwa kiwango kikubwa msimu unaokuja ni Chama, kwa sababu tayari Aziz tunaujua uwezo wake, ameshakuwa MVP, ameshatuonesha value yake. Aucho ameshakuwa mchezaji bora namba 2 nchini Kenya, ameshacheza Misri, everyone knows ubora wa Aucho na amesha perform hapa. Pacome tunajua na mashabiki wake kabisa kule Ivory Coast. Kwa hiyo hawa wote tayari wana Yanga wanawajua na wameshawafanyia kile ambacho wana Yanga wanakitaka.
Sawa.
Kilichobaki ni kwa mwamba wa Lusaka.
Tumalizie hapa kwa Chama. Chama anacheza nafasi ya kiungo. Bila shaka kazi yake ni kuwalisha watu wa mbele.
Ambao wanacheza nafasi ya mbele yake. Nani anakwenda kufaidika hapa? Ukianzia kwenye viungo, pengine akaanza Pacome, Azizi na Chama mwenyewe, kisha mbele tukawa na mastriker pale. Nani atafaidika zaidi na style of play ya Clatous Chota Chama?
Nimekumbuka ile Barcelona ya Xavi, Iniesta, Messi. Baadaye akaja kuongezeka kina Villa, akaongezeka kina
Baadaye akaja na Suarez pia.
Suarez. Sasa Suarez kidogo, ile Suarez Neymar, umeona walikuwa na wachezaji wengi ambao wana technique ability kubwa, na katika vitu ambavyo Azizi alikuwa anatamani sana ni apate wachezaji ambao wana technique ability kubwa kama ya kwake, au kiwezekano wanaomzidi kabisa kama wanaweza kupatikana. Akaletwa Pacome Zouzoua. Nafikiri uliona ile furaha ambayo Azizi alikuwa nayo.
Mahesabu yanapigwa.
Sasa hivi ameongezewa Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Yaani kama kuna mtu ambaye nina uhakika ana furaha ya hali ya juu ni Aziz Ki. Na ni mmoja kati ya watu ambao yeye anaamini watakapokuwepo uwanjani, yani ile ni kama unajua unapokuwa msanii, si ndio? Una perform. Alafu mziki wako ni wa kuimba. Let's say kama Diamond anaona kina Mose Iyobo. Yaani Mose Iyobo anatamani anapokuwa na madancers wenzake wengine wawe na uwezo wa kudance kama yeye.
Au pengine furaha ya msanii ni kuimba, audience ikaitika.
Ikaitika. Au furaha ya msanii ambaye anachana kwenye chorus, awepo mtu mwingine ambaye anaua kweli kweli.
Anajua
Kwa hiyo Azizi nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao watafurahi sana na wamefurahi sana na watanufaika sana na ujio wa Chama, kwa sababu tayari ameshaongezewa magwiji wawili ambaye ni Pacome pamoja na Chama. Sasa mnufaika ni nani? Unajua kuna anayefurahi sana na kuna mnufaika. Yuko mnufaika
ambao watakuja kumfahamu hivi punde.
hapo mbele.
Okay, sawa.
Yaani huyo mnufaika atakuwa kwanza, mimi sijui, wewe ndio umesema sasa.
Striker kiufupi tuseme.
Kuna locomotive feint zinapigwa hapa katikati, shwa shwa shwa. Sio, umeelewa?
Grass, grass, snake, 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 pass.
Grass nini? Leon pass. Sasa Leon pass hiyo ni Azizi. Hizo Leon pass za shwa.
Na grass cutter pass.
Grass cutter pass atakuwa Pacome Zouzoua.
Jua.
Yaani kuna grass cutter pass, Leon pass na locomotive feint. Vyote hivi unavipata kwenye mechi moja. Halafu kuna mtu pale mwisho pale ataenda kuwanyonga.
Kila Mwananchi, hayo tulikuwa tukizungumza kuhusu Clatous Chota Chama.